Maua Sama wakati akitambulishwa kwamba atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni headliner, yani yule ambaye atahusika pia kwenye tamasha la The Orange ambalo limekuwa likitoa tuzo kwa wasichana ambao wanafanya vizuri, lakini pia kuchangisha fedha ambazo zitawasaidia wasichana wenye matatizo ya kusikia, yani kwa kununua vile vifaa tiba pamoja na vitu mbalimbali. Sasa wakati baada ya kutambulishwa leo hii, Maua Sama ameweza kufunguka na kuzungumza, na moja ya vitu ambavyo aliulizwa na waandishi wa habari ni issue ya yeye kuwa na malezi, labda ya kwamba kuna muda alipotea sana, alikuwa ni mjamzito na vitu vya namna hiyo. Sasa wakati Maua anajibu anasema ya kwamba aliwahi kupata matatizo ya mimba yake kuharibika. Ilikuwaje? Msikilize hapa akizungumza na waandishi wa habari.
Kwa sababu nilitaka watu wajue kwamba hata Tanzania kuna watu ambao wanajua kufanya vitu vya maajabu.
Vitu vya maajabu kivipi?
Vya maajabu. Ndio kama hivyo, yaani wewe wimbo unauona una maajabu.
Yaani hapo umefanya maajabu sana.
Kausikilize sasa, nenda kauchape. Chapa kwenye sikio utashangaa ile maajabu utasikia hapo.
Ya, okay, hongera. Moja ya kitu ambacho pia kinazungumzwa ni wasanii, si nitumie lugha gani? Kulogana au? Kulogana.
Okay.
Na nasikia kuna issue ambazo zilikuwa haziko sawa, even Maua kuna muda kama yani unajua 2023 kwako haikwenda vizuri, uongo?
Lakini nadhani ni Mungu. Ni Mungu. Tunaona 2024 imeanza vizuri.
Okay.
Ha.
2023 changamoto ilikuwa ni nini?
Nadhani ni timing. Pia sijui, nadhani ni timing na mipango ya Mungu. Lakini this time around I'm bouncing back like nothing ever happened.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka huu 2024 mwanzoni tumeona msanii kutoka Afrika amechukua tuzo ya Grammy, Tyla. Si ndio?
Yeah.
Kwako inakupa chachu gani Maua? Wewe ni msanii wa kike, unajua kuimba Kiingereza vizuri na sisi hatufiki.
Ile inabidi tukaifuate. Tunafika mwanangu, tunafika. Tunahitaji tu Watanzania watubebe basi, lakini tunafika.
Unahisi tunafika wapi?
Tunafika. Kwa sababu kwanza wasanii wanajitahidi sana. Yaani naomba tu yaani muelewe hivyo kwamba wasanii wanajitahidi sana. Behind the scene kupata wimbo hata ukafanya vizuri kidogo, it's a very big win.
Okay.
Kwa hiyo tutafika.
Mmoja ya wasanii ambao wanatajwa kurizika kimziki ni Maua.
Mimi hapa.
Yes, sababu mziki unaofanya sio wa challenge, ni mziki ambao unafanya kwa kurizika, yani unaamua.
Sasa. Yaani kwamba sina njaa. That's a compliment. Yeah, it's good.
Kwa hiyo wewe unafanya mziki wa kurizika, yani ndio kwa yani ufanye mziki wa kiushindani.
It's a good compliment. Yaani maana yake I'm okay.
Ndio tunataka tukusikie wewe.
Yeah.
Ni kweli?
Ndio, sasa wewe ndio unaniambia sasa kwa sababu mimi behind the scene haiko hivyo.
Ikoje?
Sasa kama unaiona hivyo basi it's a good compliment like
Unahisi wewe umesharizika kimziki?
sasa ningekuwa nimeridhika sasa hivi singekuwa ninafanya kitu kingine like
Ah, sawa, mziki unafanya kwa sababu tu unajua kuimba.
hapana. Muziki nafanya kwa sababu napenda. Na pia nafanya kwa sababu najua kuimba.
Yes.
Obviously. Lakini pia
Kwenye engo ya kibiashara tunaangaliaje?
biashara ipo. Lakini pia
Maua, mbona hutaki kuongea?
biashara sasa ndio nimekupa sababu.
Kwenye engo ya kibiashara tunaangaliaje mziki?
Sasa nimekupa ruhusa ya kunikaanga na unataka unikaange namna hiyo.
Ndio.
Anyways, biashara is good kwenye vitu vingine. Sababu lakini kwenye mziki mwaka jana kama ulivyosema haukuwa mzuri kwangu. Ila mwaka huu let me try. Give me another chance.
Tukuache try, it means you're not ready.
Yeah. I am ready.
Sasa why unasema let me try?
Oh, let me do it.
Okay.
Okay, nani kwenye mwaka 2023 wa nani wa Maua, nani miongoni mwa nani mwa vitu ambavyo ni vilikuwa yani ni vinazungumzwa kuhusu wewe ni kwamba kuna kipindi Maua aliamua kuchukua nani likizo kwenye
Likizo. Muziki.
yes, ili kufanya malezi.
Oh.
Kuna ukweli kwenye nani hiyo?
Oh, yani kwamba wewe una mtoto tayari, yani maana yake.
No, I had a miscarriage last year.
Okay.
Yeah, nilikuwa nimepata kidogo changamoto kwenye uzazi, lakini I'm good. It's not a very so story ambayo napenda kuzungumzia sana kwa sababu it's kind of pain.
Lakini
I had a miscarriage. It wasn't good. It was one of the things ambazo zilinipa kama changamoto na nikajaribu kutake a break. Yeah, but I'm back. I'm happy. It's gonna wait. Sijui nisemeje, sina cha kusema kwenye hilo. But it's gonna work out.
na okay.
Yeah.
So, mimi kiukweli moja ya swali ambayo sikujaridhika ulivyonijibu ni kuhusiana na swala la Alikiba.
Ilikuwa ni another issue kwa sababu ulivyokuwa una change profile ya Ali na kuweka vitu vingine, kuna wasanii wengi watu wakaanza kujiuliza labda kwa sababu ya nyimbo nionyeshe ile au ni nini.
Sasa amna. Yaani sijui nisemeje, nampenda Ali obviously. Na pia kwenye swala zima la unajua umetoa nyimbo lazima utengeneze upepo.
Na ndio hiyo ndio point hiyo.
Lazima utengeneze upepo. But so hamna shida, but I really really love Ali. That's from my heart because he's one of those artists ambao yani wako vizuri, wanafanya vizuri, lakini when it comes to supporting you, they support you 100%.
Okay.
So yule mtu ambaye anakupa kona kona, kama akiamua kusupport anakusupport. Yani ni mtu ambaye yuko either black or white.
Okay.
Lakini pia he has an attractive body, so yeah.
Ah. Okay. Kwa hiyo hata bwana wako unaona unamwambia hivyo wewe.
Bwanangu yupo ushiku.
Tuambie. Wewe unamwambia
Huyu vipi wewe, eh? Wewe unataka kumwona bwanangu yupi?
yaani ndio tueleze kwamba hata hivyo ni bwana wako unamwambia bwana huyu ana mwili unavutia na nini.
Ali ana mwili unavutia si.
Ndio nakwambia uko wazi hata kwa bwana wako hivyo.
Bwanangu yupi wewe?
Ah ah.
Vipi huyo? Ali has a good body, but he's as a brother to, and he's like my brother, as a sister. I really appreciate the way he looks.
Okay.
Yeah.
Anajua lakini.
No, I've never told him anything.
Kwa nini?
Sasa why would I tell my brother that? It's not healthy.
Why unaongelea hapa kwenye media?
Sisi kuniuliza jamani. Eti mtu kaniuliza nisiseme.
Kwa hiyo tayari ameshajua hapa, anaenda kujua.
Sawa, hamna shida.
Okay. Sawa. Issue challenge ambayo ipo pia.
Kabla hajatoka hapo, tuliwahi kufanya interview na Malkia Karen kuhusiana na mtoto wake, akasema yeye kwa upande wake alipandikizwa.
Ah.
Umeulizwa hapa kuhusiana na mahusiano, umesema you're single always, lakini ukasema
Eh.
Hem, kaza sauti uko single?
kilichopita kidogo ulikuwa na miscarriage
Eh? Eh.
Hiyo miscarriage ilitoka ulipandikiza au ilikuwaje?
ilisababishwa na ulikuwa umepandikizwa.
Hata sijui imenikutaje kutaje. Mimi nimejikuta tu.
And
Maua unajua anazungumza sana mimi.
Ah, yaani mimi sijui imenikutaje kutaje. I think nitakuwa nimedondokea, eh?
Yaani imekudondokeaje Maua?
na okay,
Unajua wewe bwana ni kioo cha jamii na watu wengi wanakufuatilia. Kwa hiyo ni maelezo yako yanyoshe vizuri.
Yaani itabidi tuwatafute wana science, eh?
Hiyo mimba ilikujaje na uko single?
Itabidi tutafute wana science.
Okay. Issue ambayo ipo bwana ni kuhusiana na wasanii wa kike kwa kweli. Moja issue ambayo wanashangaza wengi ni kuona Nandy anaimba wimbo wako ule na nini.
Yeah.
Sidhani kama nishawahi kuona kwenye clip unaimba nyimbo ya Nandy.
Itabidi sasa nianze kwa kweli.
Kwa nini wewe uimbage nyimbo za wasanii wenzio kama kwa?
Naimba, wallahi naimba sana. Napenda nyimbo za wasanii wengi. Yaani haki ya Mungu mimi. Naimba.
Sasa wenzio wameimba wimbo wako na wamekutumia.
wapi?
Yeah, yani
Sasa ndio inatupa picha ile kauli ya wasanii wa kike hawapendani.
hapana, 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 hapana. Mimi nampenda sana Nandy. Na yeye anajua. Mara nyingi sana naongea.
Peke yake.
So Nandy nampenda Nandy, nampenda Zuchu.
Peke yake.
I love Ruby. Oh my God, Ruby, the voice. I love everyone. I love Vanessa.
Nyimbo ya msanii gani?
Oh my God, I miss Vanessa, eh?
Nyimbo ya msanii gani wa kike ambao unaifahamu?
Najua nyingi, okay. Napenda sisi ni wale tuliosaidiwa. Yeah, Sarafina, nasikiliza Nandy, namsikiliza pia sana.
Sarafina.
Hata wimbo wake mpya wa damu kali kinoma.
Okay.
Yaani na vibe nao. Lakini pia napenda wimbo wa Zuchu. Zuchu namsikiza pia. I love the way she sings. Anaimba vitu ambavyo mimi siwezi. Najaribu sana kuimbaga ile, lakini it's kind of like style yake is, yeah, but I really love, no, naielewa, but I really love the way anaika yani zile tone.
Style yake. Uielewi au?
For me, I do it different.
Okay.
Lakini napenda kumsikiza because she does things that I can't, but it's fine.
Moja ya issue ambayo umeizungumza hapa, moja sababu ya muziki wetu kutoka, sababu ulivyokuwa unazungumza ndani pale, kuna msanii wa kike kutoka Afrika ameshinda Grammy na pia imekupush wewe kufanya wimbo wa zamani uimbe Kiingereza kwa sababu inawezekana ikafungua. Utawaambia mashabiki moja ya challenge ambayo nyinyi mnayo nyimbo zenu kutokufanya vizuri au kutokuchukua matuzo ni lugha.
Lugha. Lugha. Amna, yani kikubwa ukienda kwenye nchi za watu unahojiwa Kiingereza, unaongea Kiingereza, hata the way unavyomwona hata Tyla, she has to do English in order to be understood. Yeah. Lakini sio kwamba Swahili ni kwamba haina nafasi nayo. Unaweza ukafanya muziki wa Kiswahili watu wakauelewa the worldwide.
Hiyo inawezekana kabisa, lakini kwa sababu watu wengi wanaelewa Kiingereza inakuwa ni rahisi pia kidogo. You know, we can mix, we cannot sing English, lakini pia at least tunatakiwa tujitahidi kuelewa lugha ili ukiwa unaenda kule unaweza kutangaza sasa Kiswahili vizuri, kwa sababu you can actually teach people kuongea Kiswahili ukiwa kule kwa kutumia Kiingereza.
Okay. Okay. Kwa kutumia Kiingereza. Sawa.
Yes.
Kwa hiyo unataka kutuambia au kutuaminisha kwamba sasa hivi Maua atakuwa ni international artist.
Yaani mimi sasa hivi direction yangu ndio hiyo kwa kweli. Yeah. Na naona watu wananipokea, so yeah.
Okay. Labda plan, kwa sababu moja ya kitu ambacho kitapush muziki uende labda ni collabo na wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika na duniani kote, labda mipango yako ikoje kwa collabo za nje na nini?
Yaani hapo? Hebu nirudie tena hapo kidogo mwanangu. Eh?
Hey, wewe kazi ipo. Nimesema hivi, kitu kipekee kitu miongoni mwa vitu ambavyo vitachangia.
Eh.
Umeimba Kiingereza ndio. Moja ya kitu ambacho kitachangiza muziki uende mbali pia kufanya collab na wasanii ambao wanafanya vizuri duniani.
Yeah. Eh.
Kwa mfano umemtaja Tyla, kuna Ayra Starr, labda Tems na wana ambao wanafanya vizuri sasa hivi currently.
Eh. Yeah. Eh.
Kwako wewe plani za kufanya nao kazi zikoje?
Plani ipo lakini kuwapata.
Ndio kimbembe.
Actually wako very, yani sijui nisemeje. Unajua mtu akishafika juu inakuwa kidogo changamoto, lakini kikubwa ni kuhakikisha na wewe unafika pale. Kwa sababu hata yeye alipofika hujamkuta akifanya collab na mtu yoyote, kwani wewe umeshamuona hata Tyla akishirikiana na mtu? But I would really love to work with them kwa sababu they are really good. I love Tiwa, I love Tyla, I love Aria, I love Tems. I listen to them a lot. Lakini unajua ili uweze kufikia inabidi na wewe kidogo match kitu ambacho wanakifanya. Hata mimi ninavyoshirikishwa na mtu lazima niangalie brand yake, namna ambavyo anataka kupush ule wimbo, sio tu kwamba unashirikishana na mtu.
Okay.
So I think hata mimi mwenyewe ninayo kazi ya kuhakikisha nafika international to that level in order for me to be.
Okay.
Yani lengo ni kuhakikisha naenda duniani.
Okay. Ndoto ni kushinda Grammy, right?
Yeah. Yeah, ndoto ni kushinda Grammy and tuzo zote, and I'm coming for y'all.
Okay. Unahisi Bongo Flava iko kwenye good direction?
Kabisa. Tunahitaji tu muda kwa sababu tunaendelea kujifunza. Nadhani sasa hivi kila msanii anawaza hivyo. Tunahitaji tu muda.
Okay.
Yeah. Na Watanzania kuendelea kutusupport, kwa sababu wa Nigeria wanabebana sana jamani. Mtubebe, mtubebe oh, please.
Tubebe.
Mtubebe. Wa Nigeria wanabebana sana. It's easy for them kwa sababu wao wanabebana. So na sisi wabongo natakiwa mtusaidie kidogo kutubeba ili tuweze
Wa Nigeria wasanii wakubwa wanabeba wasanii wadogo. Kwa tafasiri hiyo ni kwamba bebe wasanii wadogo.
Tunabeba. Tunabeba. Wapo wasanii wanaobeba, wapo ambao hawabebi, lakini watu wanabeba kusema la kweli. Kwa sababu hamna msanii ambaye amefika bila kufikishwa, lakini pia hamna msanii ambaye amefika bila kunyanyua wenzie.
Okay, wewe ushawahi kumapproach nani akubebe?
Mimi sijabebwa kusema la kweli, lakini nimejikuta yani baada ya kusaidiwa vile nilivyosaidiwa, nikaendelea kufanya kazi yangu nikanifanya niweze kupata collabs na watu wengine. Lakini kama nilivyosema, I really love Ali because he supported me when I needed it, and it was very easy for me and him to work. And kwa sababu pia naye, unajua mtu lazima awe shabiki yako ili afanye kazi na wewe. So it's very good.
Yes.
Yeah.
Sawa, na swali.
Mm.
By the way, hongera naona sasa unaigiza.
Eh, bwana.
Hongera sana. Nani kakupa shavu la kuigiza?
Ile watoto wa mjini wale.
Mimi nilikuwa nasoma comment za series ya tatu, season ya tatu ya online.
Yeah.
Kuna shabiki mmoja akasema kama swali alilokuuliza Ali ndani kwamba sasa hizi mwaka uliopita umeonekana kama uko kimya zaidi.
Eh. Eh.
Kuna shabiki mmoja akasema ina maana Maua kahamia kwenye
Yaani mimi sasa hivi nachapa kote kote.
okay. Nani alikupa shavu la kuigiza online?
Nachapa kote kote. Anaitwa Stanford Kihore. Mtafute huyo mwamba.
Hmm? Ah, okay, sawa.
Mpaka manager anakuelekeza.
Ah, mimi nimeelekezwa.
Hicho kikao cha Bongo 5 sio nakijua, sio kidogo.
Eh, okay,
Maua, alafu ngoja kwanza manager kidogo Maua. Maua unashindwa kuwa open kwa nini?
kwa nini?
Kwa nini unaviringisha maneno? Ewe mnyosha bwana, wewe ilikuwaje ukaingia, nani akushawishi?
Aya, hebu. Okay.
Yes.
Haya basi. Haya.
Ya Mungu kazi.
Imekali.
Ehe.
Haya sasa nilikuanza hivi, yani Stanford Kihore aliniona na the way, si unaona hata nyinyi mnacheka, and that's how it is. Mtu anaona okay, huyu anaweza kuigiza.
Okay.
Then akanifuata. Mi waga sijui ni nini. Yaani mtu nikiongea tu anacheka. I don't know why it happens.
Eh.
I'm not even funny. Siongee vitu vya maana. Like it just happened. It just nadhani ni hicho ni kipaji ambacho nilikuwa sina uhakika nacho.
Okay.
Lakini ndo Stanford akakiona, then akaniambia, "You should actually do this, you can do it." And then here I am.
Okay.
Nadhani nilikuwa najaribu sana kuwa formal kwa sababu ni kwenye usanii nilifundishwa natakiwa niongee hivi. Si unajua sasa sikuwa nataka kuonesha ule ukweli wangu wa namna ambavyo niko, kwa sababu pengine I was not ready for y'all to see. Lakini kumbe it's good bwana. Alafu siku hizi unajua inabidi uende. Lazima utengeneze content.
Ukaua na kweli umetisha sana.
Inabidi, yes, so I had to kill it. Yes.
Ya, umeua.
Sawa, maisha unayoishi kwenye online series, najua ni kwa lengo la kuelimisha mabinti na vitu vingine.
Yeah.
Uliwahi kuyaishi?
Hapana.
Mbona kama uko na uzoefu?
Sasa mimi umeshaikuwa
Sababu umeyapatia sana.
Mbona uko na uzoefu sana?
sasa tuna pretend. You pretend. Lakini kusema kama sasa kudanga mimi naanzia wapi? Kwanza kwenye movie yenyewe sijaact kama mimi, nilikuwa nani bikra pale. So nilikuwa yani pale mimi bikra.
Au-
I'm a virgin.